Diamond anafumba jicho na Bongo Flava inakufa. Diamond anafumba jicho na Bongo Flava inakufa. Naongea mimi hapa.
Unaongea Juma.
Naongea mimi. Na so, yani akifumba jicho yule bwana, shughuli imeisha. Kanumba kafumba jicho, Bongo Movie ipo hapa.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Mimi by the way nilikuwa timu Alikiba mwanzoni kabisa. Kabla hata Diamond hajaanza hii muziki. Nilikuwa timu Kiba. Kama ninavyoishi na Diamond nilikuwa naishi na familia kina Kiba. So kwa hiyo hao wanaokuja sasa hivi ni wageni, kwa hiyo wanaona vitu vipya. Kwa hiyo si vigeni kwangu.
Kilichosababisha Juma kuingia kwa Diamond baada kutoka kwa Alikiba ni nini?
Mimi napenda mtu mwenye swag. Napenda mtu, roho ya Diamond imenileta huku kwa sababu anapenda watu, mkarimu, ni mtu pia, binadamu. Nikisema mtu namaanisha nani?
Hii unaizungumziaje Rayvanny? Na zile tetesi zinazosemekana Rayvanny na bosi wake hawako sawa, wewe kama Juma unaizungumziaje?
Juzi mwenyewe Diamond alizungumza, alifanya interview, alimzungumzia Rayvanny. Rayvanny alirudi, alikuwa Paris na tumeona, si swala la kuuliza, maana sio umbea. Vitu vinafanya kwa vitendo. Alikuwa Paris, kafanya show Paris na Maruma, amemaliza, ameingia leo Dar es Salaam alfajiri. Amebadilisha nguo. Hivi ninavyoongea Rayvanny ana show Dubai kesho.
Juma, mimi nataka nigusie hapo hapo kuhusiana na issue ya Rayvanny. Kulikuwa na sakata ambayo ilikuwa limeendelea hapa juzi kati kuhusiana na wewe na Rayvanny. Alikujia juu sana baada ya kauli yako kutoa kumtumia mama mzazi mwenzake Faima. Vipi kuhusiana, ilishiaje na ilikuwaje kwa upande wako Juma?
Mimi msema kweli, uzuri nao familia yangu inajua kwamba mimi freezer langu aligandishi. Huwa nasema kweli. Nimegusa engo ambayo yeye binafsi, kwa mtu sio yeye, ni mtu yoyote ukimgusia mtu wake wa karibu lazima mind kidogo. Ali mind poa poa tu, pita huko nipite huko. Nikaona sisi familia moja, kwa nini tugombane? Kaona ameniposti na mimi nikariposti, maisha mengine yanaendelea, tunapiga story kawaida kwa sababu wanawake hawezi kugombanisha. Sisi bado tutabaki kuwa familia. Tunatengeneza nyumba moja.
Za chini kabisa, Rayvanny na Paula, je, bado wapo
Haba zito. Haba zito na Paula yuko hapa.
wewe?
Leo alikuwa aje hapa akisema amepata, tunajua ametoka safari Upepo mchafu umempitia kidogo, kwa hiyo alikuwa hospitali. So yupo mpaka mwezi wa 8 amerudi kwa sababu wenzetu kule corona imepamba moto. Wamepewa likizo mpaka mwezi wa 8 wanasoma online.
Inasemekana Paula anataka kuhama chuo. Hii imekaaje?
Hami, hawezi kuwa machuo. Hawezi kuwa machuo.
Lakini nasikia Bimdashi alikuwa Faima alikuwa anataka alichukue jimbo lake tena kwa mara nyingine.
Jimbo gani? Kisarawe, Dar es Salaam hii?
Rayvanny.
Sasa lile ujuzi wa mtu. Akizidisha tamu atarudisha. Akachungwa, jimbo linaondoka kama kawaida. Kwa hiyo yeye na ujuzi wake tu.
Okay, kuna watu wanaizungumzia EP ya Diamond na wengi wanasema Diamond ameimba sana watu kwenye ile EP yake, ukizingatia kwenye
Kumuhendo mzee. Ameimba nani au Kiingereza hamjui?
ngoma ya Nawaza ameimba, kuna kipengele anachosema kweli mwanao ambaye unamlea ndo mtoto ambaye anakufanya sijui nini, kitu kama hicho. Yaani wengine wakaichukulia ile ni kama dongo ambalo amemrushia Harmonize kwa sababu Harmonize ametoka chini yake na sasa hivi watu wanamshindanisha kati yake yeye na Harmonize.
Who is Harmonize? Ni nani? Anajishughulisha na nini?
Msanii Konde Boy Bakhresa
Anajishughulisha nini? Anajishughulisha na nini?
ni mwimbaji msanii.
Ngoja nikujibu. Nikujibu. Unajua ngoja nimjibu swali lake ambayo yeye ametaka nilijibu kuhusu msanii wenu mnayemtaka mpaka nyinyi mnampromote. Hajatajwa. Anatamani kutajwa. Hata kwenye interview anatamani kutajwa kwa sababu upepo wake ni Diamond. Yaani leo hii Diamond afumbe jicho, hiyo shughuli hana tena. Anatamani hata Diamond afanye chochote kile ili wajibishane, ili waende na upepo wake. So Diamond hawezi kumuongelea, siwezi kumuongelea, siwezi kumpa chance, siwezi kumuongelea kwa lolote lile, hata hapo Mlimani City katikati ya uwanja. Siwezi kumpa credit zangu. Kwa hiyo yeye afanye muziki wake na mashabiki wake, na sisi tufanye chetu tunachoweza. Wewe umeona kazungumziwa huko. Mtoto aliyomlea Diamond sikalelewa na Ruge, marehemu Ruge. Mbona Ruge katajwa mbona? Mtoto kawalea wangapi yeye? Kwa nini yeye, kwa nini asiwe Hanscana? Au asiwe Queen Darleen? Kwa nini mna target yeye? Najua ndio biashara na swali lako zuri kwa sababu limelenga kihela hela, ndio kazi ambazo tunafanya, lakini sio yeye.
Wala siji proud yeye, si yeye.
Kwa hiyo Diamond hajamzungumzia kabisa.
Na wala kumgusia wala mwenzao hata wazo hana.
Na Juma, unavyosema ni kwamba Diamond akifa Harmonize atakuwa hana soko.
My dear, so yeye tu. Diamond anakifumba jicho, Mungu amweke. Diamond anafumba jicho na Bongo Flava inakufa. Naongea mimi hapa.
Unaongea Juma.
Naongea mimi. Na so, yani akifumba jicho yule bwana, shughuli imeisha. Kanumba kafumba jicho, Bongo Movie wapi?
Hivi Juma, kwa nini upendage kuweka mahusiano yako wazi? Maana
Mahusiano ya nini sasa hivi we? Maisha yangu yenyewe mahusiano tosha. We mahusiano yangu yanakusaidia nini?
Jamani, Juma kesho anahitaji kipindi kesho asubuhi mapema sana.
Acha niongee nao bwana.
Mwache aongee na acha ongee na
Aongee mapema.
Juma, tulipata wasaa kuongea na Dr.
taifa.
Kumbuka, alikuwa mtu namba moja kupiga vita EP ya Diamond Platnumz na kusema kwamba zote ni tenzi za rohoni.
Acha unafiki.
Wewe kuhusu
Nilimsikia, acha unafiki, acha uzandiki. Nilimsikia hajasema ipi mbaya, akasema na nyimbo yake aliyochagua na waza. Haya, unataka kusema lipi?
zilizobaki zote akasema ni tenzi za rohoni, haishindi albamu ya Alikiba.
Yeye kasema mtazamo wake, hata wewe una mtazamo wako pia. Kwani kuna ubaya?
Ile inamaanisha kwamba yani hajaikubali.
Yes, na mimi sijaikubali albamu ya Alikiba. Sasa kila mtu ana mtazamo wake, unatakaje?
Sasa inamaanisha kwamba yani kamaanisha ni mbaya zote.
Ehe, yeye mtazamo wake haumkatazi mtazamo wake, ndo alichoamua kusema.
Wewe unaizungumziaje?
Nizungumzie nini sasa? Nimzungumzie mtu wakati katoa mtazamo wake, na mimi nasema albamu ya Alikiba mbaya. Si hivyo basi, simple tu. Ubaya upo wapi?
Ila nyimbo gani kwenye album ya Alikiba unaikubali?
Eh?
Nyimbo ipi kwenye album ya Alikiba unaikubali?
Napenda Utu, na ndio hiyo nyimbo moja ambayo imeibeba album nzima. Utu nyimbo.
Sio Utu kwa sababu Diamond Platnumz pia ni favorite.
Sasa yani mimi nimefika katikati hapa nitauliza nini?
Sikusikii?
Sema sio umechagua Utu kwa sababu ni favorite song ya Diamond Platnumz.
Ah, jamani, kila kitu anachokipenda Diamond na mimi nipende jamani. Jamani, sasa mimi si binadamu, najua kusikiza nyimbo nzuri. Utu.
Okay, Dr.
Nimemaliza maswali.
Kumbuka leo kuna video ambayo aliposti akawa anasema wadada mwache kujitolea pesa kwa ajili sijui ya mahali, na wewe ambao umetoa pesa kwa ajili ya kununua pete sijui nini. Hii ya mahali inaonekana kama amemfumbia fumbo mwanamke ambaye amezaa naye Masha, kwa sababu kwa sasa hivi Masha anasema hajaolewa, wakati mwanzo alisema kuwa ameolewa na ana ndoa. Wewe unaizungumziaje?
Namzungumzia Kumbuka kwa sababu Kumbuka ndugu yangu, rafiki yangu, muda mwingi tunakuwa wote. Kumbuka ni mtu ambaye anatoaga misemo ya hapa na pale. Hajamlenga mtu, hajamlenga Masha mzazi mwenzie, hajamlenga mtu yoyote. Kumbuka huaga akikaa anaangalia dunia inaendaje. So anaongea kile ambacho dunia inataka ifahamu. Kwa hiyo hajamlenga Masha, hajamlenga mtu yoyote.
Kwa hiyo zile posti za leo hazijamgusa.
Yaani Kumbuka akikaga tu analalaga hivi anawaza, leo nije na lipi? Aha, leo ufagizi wa barabara, basi atatunga mambo yake, maneno yake kuhusu barabara, hivyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo hajamlenga mtu yoyote.
Mimi sielewi chochote, nimekuta interview katikati. Sijui swali gani, sijui swali gani.
Asante.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.